Moja kati ya wasemaji ambao wamekuwa tishio sana Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki, lakini pia Afrika kwa ujumla. Hapa lazima umtaje El Bugatti, jina lake kabisa ni Haji Sunday Manara aka mtoto wa kompyuta ama Bugatti. Miongoni mwa wasemaji ambao wamekuwa ni tishio kubwa ni pamoja na Hajimanara. Kile ambacho amekifanya basi kimezua gumzo na kime take over na kimekuwa kikiigwa vizazi na vizazi, kwa maana kwamba amekuwa akisifika kile ambacho amekifanya basi kina deserve kuona kabisa huyu ndio msemaji halisi kweli kweli. Bila kupoteza wakati, niko hapa na full package nzima story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kweli kweli. Lakini pia nikukumbushe kwamba endelea kusalia kupitia Rich Media kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. By the way, hichi ni kipindi kizuri sana kwa wadau wa kimichezo. Nisikize kwa makini A to Z kile ambacho nitakwambia hapa, na niko hapa na taarifa ya Hajimanara. Tunafahamu kabisa aliweza kufungiwa miaka miwili iliyopita mwaka 2022. Of course ulikuwa ni mwaka wake mbaya kwake na mafanikio yake yaliweza kufikia ukingo. Hii ni mara baada ya kuweza kuingia bato na tajiri ama bosi wa mpira hapa Tanzania, nikimzungumzia Wallace Karia, ambapo anaiongoza TFF kiujumla wote, sijui wasemaji sio nani, wapo chini ya Wallace Karia ambayo anaiongoza TFF, yani Tanzania Football Federation ama shirikisho la mpira wa hapa Tanzania na soka la hapa Tanzania. Of course niko hapa na kukupa update ambayo imetrendi sana na imechukuliwa be serious kweli kweli. Sasa nimepata taarifa hapa kwamba Hajimanara barua imetumwa ofisini kwake kwamba amekwisha kusamehewa, na taarifa zimezuka kuwa nyingi sana, mzuka umekuwa ni mkubwa kweli kweli, huku Engineer Hersi Said akiwa amehusika kwa asilimia zote kumwombea msamaha msemaji wake, amini mfanyakazi wake, tumzungumzia hapa Hajimanara. Sasa utatamani kujua pengine A to Z Hajimanara kipi ambacho kilimkuta mpaka kupelekea TFF kumfungia miaka miwili ndani ya nje la soka la hapa Tanzania ama kujihusisha na soka lolote Afrika ama duniani kokote. Niko hapa na full update nzima ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii. Bwana Hajimanara bwana, tunafahamu kabisa aliweza kuingia bato na Wallace Karia ambao ni rais wa mpira wa hapa Tanzania. Waliweza kukutana katika dimba la kule ilikuwa ni Coastal Union kama sijakosea, Arusha, CCM Kirumba Arusha, katika kombe la FA, yani Federation Cup, Azam Sports Federation Cup, kipindi kinaitwa Azam Sports Federation Cup, sasa hivi inaitwa CRDB Bank Federation Cup ama kombe la FA. Waliweza kukaa jukwaa moja wakikutana kabisa Hajimanara na Wallace Karia. Bwana Wallace Karia bwana, kuna mshtuko kutokea pale. Hajimanara akiwa kama msemaji aliamua aliingilie kati kile ambacho kimetokea, kikazua gumzo na tafsiri yake imeonekana kabisa aliweza kumrushia matusi ama maneno nguoni Wallace Karia ambaye ni rais wa shirikisho la mpira hapa Tanzania, nikizungumzia TFF. Muona bana, story ikawa kubwa kweli kweli, kila mtu akatamani kujua kipi haswa, lakini pia busara za rais wa Yanga alimuomba Hajimanara wakakutana na rais wa TFF kwenda kukutana kuzungumza the way waweze kumsamehe. Binafsi rais wa TFF aliweza kukiri kwamba kumsamehe Hajimanara, lakini pia kimbembe kwa serikali yake anayoiongoza rais wa TFF, nikimzungumzia Wallace Karia. Bwana Wallace Karia, uongozi wake bana uliweza kumpa adhabu nzito kwelikweli Wallace Karia ambaye ni rais wa TFF, ambao adhabu hiyo inasema hivi. Adhabu hiyo inasema kwamba atoe shilingi milioni 20 na kifungo cha miaka 2. Lakini pia cha kushangaza zaidi aliweza kupunguziwa fine tu ambapo alipoweza kukata rufaa Hajimanara ambaye ndio aliyekuwa msemaji wa vilabu vyote viwili, nikizungumzia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wamezaliwa mwaka 1935 36. Yes, upande mwingine Ameitumikia klabu ya Yanga ambayo imezaliwa mwaka 1935. Umeona bana, taarifa zimekuwa kubwa na mzuko umekuwa mkubwa kweli kweli. Mambo yakaendelea, Hajimanara akaendeleza kutuma vijembe vyake vya matusi. Tunafahamu kabisa Hajimanara ni amekuwa aishi na maneno kila siku na kila kukicha, amekuwa alikalia yani akai kimya bila kumchana mtu live ama kumchana mtu makavu yake. Sasa taarifa zikazuka kila kitu, Hajimanara akaanza kuitisha press conference nyingi, na mimi niliweza kushuhudia press conference yake moja. Aliweza kukuita mwenyewe na kuweza kuzungumza kile ambacho kinamsibu na serikali ya Wallace Karia, ambapo ni TFF, Tanzania Football Federation. Vijembe vikaendelea vingi, taarifa zikawa nyingi sana ambazo zikimhusisha msemaji huyo Hajimanara. Sasa unatamani kujua kile ambacho kimetokea. Tunafahamu kabisa Hajimanara siku ya wananchi aliweza kuonekana kwamba akisherehesha mpira. Ile swala liliweza kuwakasirisha sana TFF, ambapo wenyewe Young Africans hawaweza kuweza kuzungumza na TFF kwamba Hajimanara watampa UMC siku hiyo. Turejee katika barua yake, inasema kwamba asijihusishe na mpira wowote wa hapa Tanzania, iwe mpira fulani fulani, basi usiweze kujihusisha kabisa, kwa sababu atakuwa amekiuka miiko ya sheria za TFF, yani Tanzania Football Federation ama shirikisho la mpira wa soka wa hapa Tanzania. Umeona bana, sasa yeye akaweza kukiuka kile swala. So swala lile limekaa kabisa limewakera viongozi wa TFF chini ya Wallace Karia. Taarifa ambazo nimezipata hapa nimepenyezewa ndani za ndani kabisa. Bwana bosi huyo wa wasemaji, nikimzungumzia Hajimanara, ameweza kutumia barua kutoka katika ofisi ya kutoka katika makao makuu ya TFF yaliyopo pale Karume jijini Dar es Salaam Tanzania, mpaka katika ofisi zake zilizopo Salamander Tower mitaa ya Posta, kumwomba kuamini kwamba kukatisha kesi yake na kuweza kusamewe kabisa. Hii ni habari ambayo ni njema kwa kweli, ambayo itawafurahisha sana mashabiki, kwa sababu tunafahamu kabisa ubora wa Hajimanara umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Kile ambacho amekifanya basi tunaona kabisa huyu ndiye ambaye anafanya makubwa sana. Mimi nampa pongezi na kile ambacho amekifanya basi amedeserve kumuita kwamba huyu ndiye baba wa wasemaji wote hapa Tanzania, nikizungumzia nchi ya Tanzania na shirikisho la mpira chini ya Wallace Karia. Ni taarifa ambayo nimeipenda, imeleta hamasa fulani ambayo imezua gumzo kwa kweli. Pengine shabiki yangu kupitia hapa Rich Media, una mtazamo gani? Nicheke hapo na comment, pitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.